Ebana, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wengine ambao tunaitazama video kama hii. Ebana, natumai tena leo ni siku tena nyingine, siku nzuri tumeweza jamani tena kukutana. Niko hapa Mr. Majaliwa Baharia. Kwa leo jamani, ndugu zangu, nataka niwatembeze jinsi ambavyo na mimi kama nilivyoweza kutembea. Unajua ndugu zangu, katika kwenye safari yangu ya kutembea kwenye tour ya Tanzania, the Mara Safari Tour baicol@millardayoTZ, nimeweza kutembea maeneo mbali sana. Ebana, kwanza nimeweza kukutana na watu wengi ambao niliongea nilikuwa sijuani nao, na pia nikakutana na wengine ambao nikajuana nao. Safari yangu ilikuwa ni safari moja nzuri sana ambayo niliweza kutembea ya Butiama, ambayo ni kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ebana, nimeweza kutembea katika kwenye safari yangu na nikaanza na mimi kufika Butiama, nikajionea vitu ambavyo nilikuwa nasimuliwaga, na mimi nikasema ngoja niende kama kuweza na mimi kujionea live na mimi niweze kusimulia kwa wengine ambao watakapotaka kuniuliza maswali kuhusu Butiama kumeendaje. Ebana, kwanza niliweza kufika Butiama kama hizi ni fedha ambazo zilitumika za enzi hizo wakati baba wa taifa alipokuwepo. Kulikuwa kuna shilingi 100, kulikuwa kuna shilingi 50, kulikuwa kuna senti 1, senti 2 na shilingi 1 ya noti, na hata shilingi 100 noti zilikuwepo enzi hizo za kale. Na sio vitu vingi tu, pia nimeweza kuona kwenye nguo ambazo baba wa taifa alikuwa anavaa, na pia nimeweza kuona wakati baba wa taifa alipoweza kupambana kwenye uhuru wake, alivyoweza kupewa silaha na wakoloni wa enzi hizo baada ya kuweza kujishindia vita. Na sio hivyo tu, ni vitu vingi tu ambavyo nimeweza kuona pia wakati ambapo alipopewa redio ambayo nilikuwa ni redio ambayo redio naambiwa unaweza kuweka kanda, ulikuwa unaweza kuweka CD, na bado pia ulikuwa unaweza kuweka kitu chochote kama vile flash, na bado ukasikiliza hata movie ukiwa umeconnect kwenye upande wa runinga. Ebana, hii ni redio ambayo Baba Nyerere alitumia, na sio hivyo tu, hata koti lake pia niliweza kuiona mashati yake ambayo alivaa kabla ya mwisho, na pia niliweza kuona viatu vyake, nikaweza kuona na briefcase yake. Na huyo mnayemuona hapo ni babake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu ni mama yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimeweza kujionea vitu vingi sana ndugu yangu, lakini kama unavyoona babake alikuwa anaitwa Mafuriko, mama yake alikuwa anaitwa Mama Nyerere ambaye ni mamake baba wa taifa. Na hapa ilikuwa ni Musoma ambapo nilipoweza kutembelea kwenye shule ambapo aliweza kuzaliwa, shule ambapo Mwalimu Nyerere aliweza kwenda kusomea Mwalimu Nyerere. Sasa hapa tuliweza kufika Musoma pale Shell kwenye Afro Shell pale Afro Oil. Hapo ni Shell ambao inasambaza huduma za mafuta pale Musoma. Na hapa kama jinsi unavyoweza kuona hivi, mimi nilisimama na wenzangu wakati tumechukua picha moja mbili tatu kupumzika baada ya kuweza kutembea safari ndefu. Na ndugu zangu, bila shaka sasa niweze kuwapeleka paka moja kwa moja Serengeti. Hapa ni Serengeti bana, kama mnavyopaona hapa ni Serengeti. Na hapa sasa baada ya kuweza kulala ndio tukawa tumeamka asubuhi, na kila mtu jinsi unavyokuwa unaona, kila mtu alikuwa na shughuli zake, tukijiandaa kwa ajili ya kuingia Butiama kwa baba wa taifa. Jinsi kama unavyoweza kuona hivi, tuliweza kuweka matenti yetu ya kulala hapo, na sio unaambiwa pia tumeweza kula nyama ambayo ni adimu sana inayopatikana sana Uswahilini bana. Unajua nyama ambayo inapatikana Uswahilini ni ile nyama ile moja amazing sana, yani mwenyewe ukila utaitamani sana. Kwa hiyo hapa sasa ndio Musoma hapa, na hapa ndio nanili Serengeti mkoa wa Mara, na tuko zetu kama vipi unavyoona na ndugu yetu Twende Butiama. Na mwenyewe unavyoweza kuona tuliweza kuona mimi kama Mr. Majaliwa nimefurahi sana kwa Butiama. Kwa hiyo nilisema kabla sikuwahi kufika, ila nilitamani na siku moja niweze kuungana na wenzangu hawa watu wa KBC ambao wanafanya tour. Nimeweza kujuana na watu wengi sana, hata kama mnavyoona marasta na wenzangu Gado Parada, nimeweza kutembea pia, nikaweza kukutana na pia story mbili tatu, na pia tumewatembea vitu ambazo nilikuwa sijui, na pia tumeweza kujionea jinsi ilivyo sana. Unajua tulikuwa tunatembea tulikuwa tunaonyesha vitu vingi sana ambapo tulikuwa tunaona kwa taifa, lakini pia tuliweza kufanya vitu vingi sana. Kuogelea na shukrani zaidi na sisi tuliweza kutembea na hapa ni tunaogelea na bado tumeweza kuendesha baiskeli. Na hapa ndio Musoma ambapo mwalimu alipoweza kusoma. Shule yake ipo kwa juu kidogo, ila sema hapa ni beach kidogo ambapo tulikuja kuweza kwa ajili ya kuogelea, na kama jinsi unavyoona wenzangu ndio hao hapo wako pembeni, hao hapo wengine wale kule wanaogelea.
Na hapa sasa ndio mandhari ya kwa baba wa taifa